Naam, mambo vipi ndugu mpenzi na mdau wa soka, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Leo hii bwana, nipo hapa kujuza taarifa za michezo ambazo zimeendelea kujiri katika viunga vya michezo. Cha msingi basi, kama ndio unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV. Bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu update za kimichezo za kila wakati moja kwa moja bila kupoteza time. Issue nzito ama issue nzima kuhusiana na swala la usajili katika klabu ya Simba Sport Club linazidi kuwa barabara kwelikweli, linazidi kupamba moto na kutokana bana na mafanikio ambayo wamezidi kuyapata. Tunafahamu bwana, Simba Sport Club wameweza kutambulisha baadhi ya wachezaji ambao wana majina makubwa pamoja na wachezaji wa hapa ndani wanaochezea ligi za ndani. Sasa huu ni usajili ambao Simba Sport Club wameweza kufanya usajili wa fujo kwelikweli, kwa lengo bwana la kuweza kuboresha kikosi chao ambacho bwana kitashiriki mashindano ya kimataifa kama ilivyo kawaida yake, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa msimu huu wameweza kupania kutokana bana kufanya vibaya ndani ya msimu uliopita, hivyo basi wameweza kuona isiwe kesi, waweze kuboresha kikosi chao na Mohamed Dewji ameweza kutenga pesa nyingi kwelikweli kuhakikisha usajili wa Simba Sport Club unaimarika. Sasa Simba Sport Club tunafahamu leo hii jioni bwana wameweza kutua kule nchini Misri kwa ajili bwana ya kujiandaa na michuano ya ligi klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara kutokana bana na kumaliza mzunguko wa pili wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Sasa wameenda huko kwa ajili bwana kwanza kujiandaa, ikiwemo kucheza mechi za pre-season ambazo zitaweza kuiweka timu ya Simba Sport Club katika hali nzuri, pia kuweza kuona bana wachezaji gani wanafaa pangwe nafasi gani, tukizingatia bwana kocha mwenyewe ni mpya katika klabu ya Simba, anapaswa bwana apate muda wa kupata baadhi ya mechi za kirafiki ili basi kuweza kugundua mchezaji gani ana uwezo, mchezaji gani anafaa mweke namba gani. Sasa hii bwana imeweza kuonekana leo hii baada ya AZIZ KI kuweza kuonekana katika klabu ya Simba Sport Club, ambapo bwana ameweza kusafiri nayo baada ya kuweza kusaini katika klabu ya Simba Sport Club, ameweza kuonekana katika mazoezi kwa mara ya kwanza kabisa. AZIZ KI ameanza mazoezi leo hii baada ya Simba Sport Club kuweza kutua pale nchini Misri basi kujiandaa na michuano bwana ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na ile ya kimataifa. Sasa tunafahamu Simba Sport Club imedhamiria kufanya mambo makubwa sana katika usajili wake, ikiwemo bwana mpaka sasa tunapozungumza imeweza kusadikika kwamba bado kuna baadhi ya nyota wenye majina makubwa kweli kweli ambao baadhi yao wataweza kutikisa kweli kweli katika swala la usajili katika klabu ya Simba, bado hawajatambulishwa mpaka sasa hivi. Wachezaji hao ambao wameweza kutambulishwa wakiwemo kina Moses Phiri Okla kutoka basi kule Ghana pamoja na AZIZ KI. Bado kuna wachezaji wengine ambao wanakuja kwa kasi na utambulisho wao utaweza kutambulishwa muda wote kuanzia sasa hivi, Simba ikiwa bado ipo kule kule katika mazoezi ambao wameweza kwenda kuweka kambi kule nchini Misri. Sasa ni mtazamo wako, tupia maoni yako sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.